Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Ilienda sana ile au basi ile ngoma wanaijua sana. Kwa hiyo wale watu wameniiga mimi. Na sasa hivi ninavyoongea na nyie kuna kichupa kingine na kishoot kinaitwa Nimejipata.
Umejipata. Na Ndaro amejipata kweli.
Hatari sana hiyo. Nimejipata. Kwa hiyo nimeongea vitu ambavyo ni uhalisia mle ndani kwa sababu nishajipata.
Sawa, Ndaro, hebu tuweke sawa hii hapa ndugu yangu. Tumeona mara nyingi sana, mimi nilikuwa nakufuatilia sana, ulikuwa unatembea na mastaa mbalimbali, na ulikuwa unakutumia kwenye kazi zao za music. Lakini actually kwenye support tunaelewa tunahitaji tuwe tunapeana support kote. Mbona support hizi hatuzioni kwenye kazi zenu?
Yani wasanii kunisupport mimi.
Kusupport kazi zenu, yani kwamba mtu anaweza akasema kama Diamond Platnumz, bwana sasa hivi nataka nichukue kazi za Ndaro nizi promote pale Wasafi, au bwana mimi Harmonize nataka nichukue kazi za Ndaro nizi promote kwenye kazi zangu.
Binafsi mimi mwenyewe sifanyi kazi na kila msanii. Mimi mwenyewe pia kuna baadhi ya wasanii wa kibao sana wananitafutaga. Bana kuna kitu changu hapa naomba tufanye sio nini. Inaisha tu hapo hapo basi tutachekiana na kula chemba. Mimi mwenyewe na watu wangu ambao nafanya kazi yao kwa moyo mmoja. Mfano kama kuna mtu kama Mario, kuna watu kama kina Baba Levo, kuna watu kama kina sema kina nani. Of course kuna wasanii kibao tu ambao nafanya nao kazi hivyo ambao na support vitu vyao. Ila wasanii ambao mimi si support vitu vyao ndo wao ambao na wewe nikisupport vitu vyangu. Mtu kama Mario, mimi nikiona kitu changu nikimuomba, hata ningeweza kumwambia bana na kitu changu naomba nipostie. Anaposti kwa roho moja, anaita kwenye mavideo yake tufanye kazi, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatamani sana tuendelee kusapotiana. Kuna mtu kama Baba Levo, Baba Levo anashare hadi kuandika Insta, comedian namba 1 sasa hivi ni Ndaro. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba baba nani wasanii tunasapotiana of course. Tunavyowapa support na wenyewe wanarudisha support. Au unaona ambao mimi wanisupport na mimi si support pia. Yeah, kwa hiyo ngoma draw.
Naamini kwenye utafutaji wako ni utafutaji mgumu na unahitaji akili nyingi sana. Unatumia nguvu, unatumia akili kwenye kuandika na kutengeneza script. Kuna watu bwana Ndaro bwana wanaenda viral, wanaenda kwenye mitandao ya kijamii, wanajiita matajiri, wanajiita wana hela, wanajiita nini. Sijawahi kuiona hiyo kwako na sitarajii kuiona. Pesa zako unazipata, unasaidia familia na mambo mengine. Hawa ambao sasa hivi wanakuja na kusema wao matajiri wana hela, wengine wanajiita matajiri watoto, wengine wanajiita matajiri chui, wakina nini. Hii Ndaro unavyowaona watu kama hao, kwako wewe unawadefine vipi?
Ujue maskini huwa anajificha kwenye vitu fulani hivi, sawa? Ujue matajiri waongeagi sana. Mtu kama ana hizo hela kweli, ni matajiri wachache wanaongea. Mtu kama anaanza kujisifia ni tajiri, hapo lazima umweke wasiwasi kidogo yani. Ujue mtu pekee, mtu ambaye hana kitu ndio huwa anajihami, yani silaha yake ni mdomo. Mdomo tumepewa bure tuongee. Silaha yake kwenye mdomo. Kwa hiyo anazidi kuhakikishia watu kama mimi ni tajiri kwa mdomo. Mtu kama ni tajiri kwa nini aongee? Hebu fanya vitu sisi tuone. Fanya vitu tuone. Leo nimekuja nimekuta na hali ya kesho nimekuja nimebadilisha ile hali nimekuta bana na hama vitu kama hivyo. Mimi binafsi ndo nisema mshikaji atakuwa na hela sasa hivi. Ila kama ni mtu wa kuongea tu afu tuone hivyo vitu, tunahisi kama ni mtu unatengeneza content, unaongea tu unafurahisha umma. Ila binafsi mimi naweza kusema sidhani kama ni ina maana sana kujisifia mimi ni tajiri au mimi sio tajiri. Hiyo yote make sense. Kikubwa ni content. Watu hawajafuata utajiri kwako. Watu wamefuata content. Mfano mimi mashabiki zangu wanapenda content, hawapendi kitu ambacho mimi nakiingiza. Whatever naingiza shingapi, siingize shingapi, ila watu wanachotaka ni content kutoka kwangu. Yeah, kwa hiyo content zikiwa nzuri zaidi, zitaniongezea watu wengi zaidi, nitengenezee hela zaidi. Yeah. Kwa mtu kama anajisifia kwamba ana hela, kaanza kubuma huyo.
Sawa bwana. Sasa hivi kuna habari ambayo inatembea Chief Goodlove. Yeye alikuwa anadai ana hela nyingi na maisha yake ni ya kifahari na vitu. Watu wameenda kusanuka bwana. Pesa anazozionyesha pale juu unaona dola au unaona 10,000, chini anaweka mbao na makaratasi. Hii kwa picha nyingine watu wameenda kumdefine tofauti kwamba kwa nini una fake maisha, kwa nini unafanya hivyo. Unahisi kwa picha ya kawaida tu kwa maisha ya sisi vijana ambao tunatafuta, ni sahihi kwenda kufanya vitu ambavyo una fake kwa kuwadanganya watu?
Sasa Godlove si mwehu, nani wa kumwambia? Mimi toka mwanzo kwa yule ni mwehu. Na mwehu siku zote huwa akijisikia kuongea chochote tu anaongea. Hivi kweli una akili timamu mtu mzima, hata unajua hata wazazi wake wakaona mwangalia kwa hiyo ni chizi, tumezaa chizi. Mtu unachukua mambao unapanganisha, unaweka VF10 juu, unaweka chini, unaenda kuongea Instagram eti toka magetoni. Sasa hivi yeye inabidi atoke magetoni akafanye kazi, aache huo ujinga. Kwa sababu serious kabisa mimi nakwambia, kajitengenezea vitu vya kijinga. Yaani kila mtu sasa hivi anamuona mtu wa ajabu. Sasa hivi ajua atafiche sura yake wapi. Kwa sababu serious mimi mwenyewe clip nimeishangaa mara kwa hivi. Yule Godlove yule TikTok unamuona na hela. Ukikutana naye live uone kabisa kaendana na TikTok alivyokuwa anavyoongea. Mimi nilikuwa najua ipo siku vitu vitakaa wazi.
Vitarudi.
Kiufupi ni yale mambao yamekuwa mengi. Kumbe anatumalizia furniture. Yaani kiufupi Godlove na wauza iPhone ni kitu kimoja, wote na mambao kibao kwenye biashara zao.
Ndaro, hebu mshauri basi.
Oya.
Mshauri au mpe neno moja kwa sababu najua sasa hivi uko kwenye wakati mgumu sana na hichi nadhani kinamuumiza sana sasa hivi huko alipo.
Godlove, toka magetoni, fanya kazi, acha kutumia mbao, unaharibu mali asili kwaja ujinga. Hichi tunahamasisha watu watafute hela. Wewe ndio tafute hela Godlove. Chukua mambao yako rudisha kwa mali asili wakaendelea na mambo yao. Au tafute hela. Puuzi mmoja wewe, tafuta hela, toka magetoni. Wewe ndio toka magetoni, mpuuzi mkubwa wewe. Godlove mwizi mkubwa. Tumekusanukia wewe Godlove, na hapa ni mwanzo. Ukinijibu na kufungulia press conference ni kuseme. Na asili zako nyingi sana. Of course hili swala limewauma wengi kwa sababu alikuwa kuna vijana maskini ya Mungu walikuwa wanafuata maneno yake. Sasa hivi ameenda kutubu, anajutia hata kufuata maneno yake. Kwa hiyo Godlove kakutukosea sana. Aite watu waombe radhi. Asipoomba radhi tutampa sisi radhi.
Hivi Ndaro hapo hapo. Hivi unahisi Godlove alichokuwa anakifanya alikuwa anawatengenezea vijana waweze kupambana au alikuwa anaendelea kuwakandamiza vijana waendelee kuwa na hofu pia, kwa sababu alikuwa anatengeneza kwamba watu waende kuamini wana hela kumbe hana hela?
Mimi nafikiri alikuwa anapotosha umma. Anapotosha umma kwa sababu alikuwa anajifanya, kwa sababu alikuwa unajua kwa muda alikuwa anajitarget, anajiita ni Freemason. Hivi kweli umekuja ku inspire watu watafute hela bila kujua chanzo chako cha hela, wanajiita Freemason sasa ndo nini? Kwa hiyo naweza kusema ni mtu ambaye alikuwa anapotosha umma, anadanganya watu, anawaongopea watu kwamba yeye ana hela, sio ana yuko kwenye vyama fulani vya kumpa hela, sio nini, kitu ambacho kwa ni cha uongo. Kwa hiyo sasa hivi ninachokiomba tu mimi Godlove akaombe radhi kwa vitu alivyovifanya. Ametukosea, ametukosea sana, kawakosea mashabiki zetu, kawakosea wapenzi wetu ambao walimwamini yeye mpaka akatudharau sisi. Mbona mwenzenu huwa anatembea na mahela kwenye gari, sasa kwako ziko wapi? Haya, sasa hivi wapenzi ndio wamegundua kumbe alikuwa ni mambao ndio anatembea kwenye gari. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tu aombe radhi hata mashabiki zetu kwa kitu alichokuwa anaongopea. Yeah, kafanya kosa kubwa sana.
Sawa, turudi kwenye kazi zako, na huenda kuna kitu chochote labda cha kuambia wadau wako, kwa sababu tunaamini wanafurahi na wanapenda kuona unafanya kazi nzuri. Huenda una kitu chochote cha kushare nao kuwaambia?
Labda cha kushare na mashabiki zangu, muendelee kunisupport, kazi nyingi zinakuja, mambo mengi sana, project nyingi nimeziandaa. Nafikiri kuna VCs sasa hivi navifanya kwenye YouTube channel yangu Ndaro TZ, Instagram Ndaro underscore, TikTok Ndaro, Ndaro Mjeshi of course. Unaweza ukanifollow kule ukapata update nyingi kibao. Na ambao bado mnanichukia, mtaki kunisupport, mnaniombea mabaya, niwakumbushe tu hamjui kuomba kwa sababu hakuna tabaya lolote lilonikuta mpaka leo. Mimi nimesimama na Mungu wangu, nafurahi nilivyo ndugu yangu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.